Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kujikita kuchangia kuhusiana na programu za ubunifu ambazo Mheshimiwa Waziri ameziongea. Kwanza niipongeze wizara kwa hatua ambazo zinafanya katika kuhakikisha ajira kwa vijana zinapatikana. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa namna ambavyo wizara inawekeza katika programu za ubunifu za vijana ikiwemo kuwatamia wabunifu vijana. Ameeleza hapa katika mwaka wa fedha uliopita waliatimia vijana wabunifu 27 na kufikia Machi mwaka huu wameatimia vijana watano. Niipongeze wizara, lakini nimshauri Mheshimiwa Waziri, jitihada hizi hazijitoshelezi kulingana na maendeleo ya teknolojia ambayo tunayo, lakini vile vile kutokana na fursa ambazo vijana wanazihitaji, programu hizi bado ni ndogo sana. Na sio kwamba tunailaumu wizara kwamba haifanyi kwa kadri ambavyo inatakiwa kufanya. Mimi naamini wizara hii ilitakiwa kufanya zaidi haya ambayo inayofanya. Programu za ubunifu katika taifa hili zinafanywa na kila wizara, lakini hatuna uratibu ambao unaonyesha ni programu ngapi zinafanya biashara na ambazo zimekuwa stahimilivu kwenye soko la biashara. Na hii ndio wizara ambayo ina jukumu la masuala yote ya kibiashara. Kwa mimi nilitegemea, pamoja na kwamba wizara inatuonyesha programu ambazo wao wanazifanya, walitakiwa kutuonyesha uratibu wanaoufanya kwenye programu za ubunifu katika wizara zote, na watuonyeshe ni programu ngapi za vijana zinafanya biashara na zimechangia ajira kwa kiasi gani. Ndio kazi ya wizara hii, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunapoendelea mbele, mimi nafahamu kwa mfano COSTECH ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu wameingia mkataba na CRDB hapa juzi kwa ajili ya kuwawezesha vijana kwenye programu za ubunifu. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pia inafanya programu hizo, Wizara ya Kilimo na wizara nyingi sana. Lakini wizara hii itusaidie kufanya uratibu ili tuweze kujua programu gani za ubunifu zinastahimili kwenye soko la ajira na soko la kibiashara. Ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu hapa tumesema ajira ambazo zinaratibiwa ndio hizi ambazo zimeripotiwa. Ajira hizi ambazo wanazalisha vijana wenyewe ni muhimu sana, kwa sababu tunakoelekea kila siku tunasema teknolojia ndio ambayo inaajiri vijana wengi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tusaidie ili tuhakikishe kwamba vijana hawa ambao wanaweka jitihada kubwa sana katika programu za ubunifu, serikali inawasapoti, lakini wanaratibiwa vizuri. Pale ambapo changamoto, uratibu ukifanyika, changamoto zikitokea, ni rahisi sana kwa wizara husika kuelekeza sekta inayohusika kuwasaidia vijana hao ili wasiweze kudondoka katika soko la kibiashara. Mheshimiwa Spika, naomba niongee kidogo pia kuhusiana na swala ambalo limezungumziwa hapa awali. Mheshimiwa Spika, sisi kama taifa wote tunafahamu shughuli zote zinazohusisha utawala wa taifa letu lazima ziongozwe na katiba, sheria, taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Mheshimiwa Spika, ibara ya 97 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipa bunge hili jukumu la kutunga sheria. Lakini katiba hiyo hiyo inaipa mahakama jukumu la kusimamia haki, na kikatiba ndiyo taasisi ya mwisho ambayo inasimamia haki katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, lazima tukubaliane katika kutekeleza miongozo na shughuli ambazo zinaleta tija ya maendeleo katika taifa letu. Ni busara na weledi mkubwa kwamba taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea sisi wenyewe na sheria ambazo bunge hili limelitunga ni lazima zizingatiwe. Mheshimiwa Spika, sheria yetu ya ushindani inasema wazi kabisa. Nasema hivi kwa sababu tukicheza tusifuate wenyewe sheria ambazo tumejiwekea, tutakuwa twende katika mwenendo ambao ni sahihi. Sheria ya ushindani inasema wazi kabisa kwenye makubaliano yoyote ambayo yanachagiza kuathiri soko ama yanachagiza kuathiri soko kwa maana ya ushindani, makubaliano yote ambayo yanajikita kwenye kuharibu ushindani ni makubaliano ambayo hayakubaliki kisheria. Lakini sheria ambayo tulitunga sisi wenyewe ya ushindani, kifungu cha 8 kifungu pia cha 5 kinatuambia wazi namna ya makubaliano ambayo yanakubalika katika soko letu la ushindani. Kifungu hiki kinasema makubaliano ambayo yanakubalika ni yale ambayo, moja, yanakuwa makubaliano ambayo hayazidi utawala wa soko kwa asilimia 35. Lakini makubaliano haya ambayo sheria inatambua ni yale makubaliano ambayo yanalinda walaji dhidi ya soko la ushindani. Sasa Mheshimiwa Spika, Hapa ishu ni kufuata sheria na taratibu. Hakuna mwekezaji yoyote anayekatazwa kununua hisa za kampuni yoyote. Ishu kubwa ni kwamba taratibu ambazo tumejiwekea ni lazima zifuate. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu sababu ya sheria kuweka taratibu hizi, moja, ni lazima tudhibiti soko dhidi ya ushindani, lakini pili, lazima tuhakikishe walaji wanapata bidhaa kwenye soko, lakini tatu, bidhaa lazima ziwe stamihilivu kwenye soko. Sasa tusipohakikisha kwamba taratibu hizi zinafuatwa, inakuwa ni jambo ambalo kwa kweli linaleta masuala mengi sana. Lakini Mheshimiwa Spika, mategemeo yetu yalikuwa ni kwamba taasisi ambazo tumezikasimu madaraka haya ya kusimamia taratibu hizi yanafanya mambo hayo kwa weledi mkubwa sana ili kuepuka hii tafaruku ambayo tunayo sasa hivi. Mheshimiwa Spika, naomba niseme yafuatayo. Wakati hii kampuni ya Scanchem inataka kununua hizi shares za Afrisam Mauritius, ni jambo ambalo ni laheri, lakini mgogoro umeanzia kwenye kujiridhisha kama hawa wawili wakiwekwa kwa pamoja wanazidi utawala wa soko kwa asilimia 35. FCC wenyewe wamefanya tafiti na wana data za kuonyesha hizi kampuni mbili zikiungana kwa pamoja zitapelekea utawala wa soko kwa zaidi ya asilimia 35. Na ningependa nitoe mfano. Kigezo kikubwa ambacho mahakama imetuongoza tukifuate ni kigezo cha utawala wa soko, nani anauza zaidi. Ukiangalia takwimu za FCC, ukiunganisha makampuni mawili Twiga Cement na Tanga Cement kwa pamoja yatauza asilimia 52 katika soko. Lakini pia takwimu zinatuonyesha katika uuzaji katika kanda tano kubwa, kanda nne zitatawaliwa na haya makampuni mawili. Kwa mfano, kaskazini watauza kwa asilimia 92, kanda ya ziwa asilimia 77, pwani asilimia 60, kanda ya kati asilimia 49. Ni kanda ya kusini tu pekee ambayo imeachwa kwa sababu soko lake liko dominated na Dangote. Sasa Mheshimiwa Spika, kama sisi wenyewe sheria tunazitunga wenyewe, takwimu tunafanya wenyewe na tunazo sisi wenyewe, ni kwa nini tunaenda kinyume na taratibu ambazo sisi wenyewe tumejiwekea? Kwa Mheshimiwa Spika, hapa hakuna mtu anayekatazwa kununua hisa. Tunachoshauri taratibu zifuatwe. Kama Scanchem hisa zake zinaonekana zimezidi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Judith Kapinga, kuna taarifa kutoka kwa mtoa hoja.
Mheshimiwa Spika, nampongeza mchangiaji anavyochangia. Naomba tu kumpa taarifa kwenye eneo la kwamba kanda nyingi zitakuwa zinahudumiwa na kampuni hizi mbili. Mheshimiwa Spika, uuzaji wa saruji kwenye nchi hii hauuzwi kikanda. Ukienda Kagera utakutana na Dangote, ukienda Tanga utakutana na Dangote, ukienda Mtwara utakutana na Dangote. Kwa hiyo Tanzania nzima inauziwa saruji na makampuni yote 14. Kwa hiyo hiyo hoja ya mwanzo ya analysis tutaijibu baadaye, lakini nitaka tu kumpa hiyo, soko la Tanzania halijagawanywa kikanda. Asante sana.
Mheshimiwa Judith Kapinga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei kwa sababu Mheshimiwa Waziri hajanielewa. Hii sio ripoti yangu mimi, ni ripoti ya Tume ya Ushindani inayoeleza mauzo kwenye kila kanda, na ndiyo ripoti iliyotumika kuamua kama Scanchem anapewa hisa za Tanga Cement ama hapewi. Kwa hiyo mimi nilichofanya hapa ni kudurufu kile ambacho FCC wenyewe wamesema, na hii ripoti inaeleza tu kama hawa wawili watauzaje kwenye soko. Ndiyo kila kampuni inauza, lakini inategemea na pasenti ya kila kampuni kwenye kanda husika. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha, muda wangu umeisha. Tunachoshauri ni kwamba taratibu zifuatwe. Kama Twiga anataka kununua, wahakikishe manunuzi hayazidi ile threshold ambayo tumejiwekea asilimia 35 mpaka 40 kwa vigezo maalum, kwa sababu wao wenyewe tunatambua hata vigezo ambazo wamepewa na FCC vya kununua baadhi yao wanavipinga. Sasa na sisi kama Watanzania lazima tuwe tuna maswali, lakini mama amefungua fursa, wawekezaji ni wengi. Serikali iweke mchakato vizuri, wawekezaji wengi wapo, mchakato uwe wa wazi, usilete maswali, ili tuhakikishe kwamba rasilimali za Watanzania zinalindwa na taratibu na sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe zinafuatwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.